Naibu kamishna wa kaunti huko Molo David Wanyonyi anachunguzwa kwa madai ya kuwapa nafasi wauzaji wa Chang'aa katika mtaa wa Casino mjini Molo ili kuendeleza biashara hiyo kinyume cha sheria. Aidha, kamishna wa kaunti ya Nakuru Erastus Mbui amesema biashara hiyo inatishia kusambaratisha juhudi za serikali ambazo ni za kukabiliana na janga la COVID-19.
Msimamizi wa serikali katika kaunti ndogo ya Molo, David Wanyonyi, anadaiwa kuwakubalia wafanyabiashara wa Chang'aa kuendesha biashara hiyo katika vituo vingi mtaani Casino na kuwavutia wateja wengi ambao jamaa zao wamelalamikia hatari inayowakabili. Aidha, Wanyonyi anadaiwa alirekodiwa kwa simu akipuuzilia mbali malalamishi ya wakazi kwamba hatua yake inawapa wafanyabiashara hao uhuru wa kuendelea kuwakandamiza mitaani. Kamishna wa kaunti hiyo alifika hapo na kuanzisha uchunguzi kuhusu madai hayo.
Prevalence of illicit brews and also other drugs, although we've not been able to arrest. But we have seen signs that the vice could be continuing, and we have agreed on how to move forward henceforth. We've been able to discuss a little bit with the security officers concerned within this area, and they have agreed to change.
Kamishna Mbui ameeleza hofu yake kwamba mkusanyiko wa watu kunakouzwa pombe ni tishio kwa afya ya wakazi wa eneo hilo, hasa wakati huu taifa linakabiliana na ugonjwa wa korona.
The directive we are now giving is permanent deployment of police officers in those areas.
Hata ingawa kuna shida kila aina, shida iko sana ya kazi, especially nowadays venye watoto wamekomeshwa shule, kuna shida mpaka ya vibarua.
Kuna wengi wanalala njaa. Kama huyo ameongea hapa, ashashikwa hata ameiba viazi kwa wenyewe, juana mbele wala nyuma, akachapiwa hapa.
Jana Rais Uhuru Kenyatta aliwaonya maafisa wa serikali dhidi ya kuvunja sheria.
Na kwa wale wachache ambao wanachukulia ugonjwa huu kama mchezo, mimi ningependa kuwaonya, tusiwe ni sisi ambao tutaletea taabu wengine, na wale ambao watapatikana wakivunja sheria tutawachukulia hatua kali kabisa.
Wakazi wa eneo hilo wamedai wanaouza pombe haramu wanadai kwamba wana ushawishi mkubwa na hawawezi kuchukuliwa hatua yoyote ya kisheria. Leila Mohamed, NTV.